Size 8, mbona umenyamaza? Betty alikuwa best yako. Ni DJ Mo tu alikuja na alishinda na Tash. Size 8, what do you know that we don't? Cause hiyo ni kitu nimekuwa nikijiuliza mimi mwenyewe. Wacha tu niulize hapa kwa public. Size 8, mbona huku kama mazishi ya best yako? Na unakumbuka kuna time tulikula lunch kwa Samidi. Hiyo ni kitu imenisumbua, hiyo imenisumbua, hiyo siwafichi. I've asked myself that question so much. So kama Size 8 uko hapo na inaweza kufikia. Mimi hiyo
Niliwaambia polepole Kanyari ameanza kukua baba understanding when it comes to watoto wake, because aliona ile mambo kukua sijui oh, mkali kupost post kwa mitandao, aliona in that way atapoteza watoto wake kabisa. So saa hii Kanyari amerudi kukua that sweet understanding father, which is the best way to go when it comes to hawa watoto wake, since hajaikaa nao tangu azaliwe, like hajaishi na wao kuwalea. So for now Kanyari hajui much about wale watoto, sawa, anajua about kupeana pesa, kulipa shule, like hizo vitu za juu juu. Unaona, tumeona aliweza kukubali kusign the documents for these kids kuenda kucelebrate Christmas UK kwa rafiki ya mamake, which is very okay. Actually, I loved that moment. But again, kuna these people hawataki kuacha Kanyari alone, even after Kanyari amesema watu watoe midomo kwa family and all that, atachukua watoto wake akitaka, waache kupewa pressure na watu. Kuna hawa watu bado hawataki kutoka ama kuachilia hii familia ya Kanyari alone. Kuna huyu jamaa anaitwa Banya. Banya ameongea mambo zote, sasa ameanza tena ku attack Size 8, saying that oh, sijui Size 8 hatukukuona kwa mazishi tangu Betty Bayo akufe hujaongea, you must be hiding something, sijui Size 8 this. Let me ask, I have a friend, if huyo rafiki amekufa, does it mean I have something to say about kifo ya huyo rafiki yangu? Why is this guy forcing everyone kuona kwamba Betty Bayo aliuliwa? Why? Juzi tulisikia bwanake Size 8 DJ Mo akiongea, and the topic was very clear that DJ Mo alikuwa anajua every time Betty Bayo used to be sick. According to DJ Mo, Betty Bayo hajakuwa mgonjwa kwa mara ya kwanza, alikuwa anaishi kubleed, kuumwa na kichwa, feeling like ako lazy and all that. So kwa nini Banya, and I'll ask this question again, kwa nini Banya anataka kabisa aone kwamba like a traumatize life ya watoto wake Betty Bayo, even when the father is already asha give up, like aka value the happiness of the kids more than anything else? Kwa nini? Because this guy needs to be stopped kuingilia kila mtu just because walikuwa rafiki ya Betty Bayo. Again, nimeona the circulating medical report of Betty Bayo and I got a question. Kwani hii Kenya watu wana privacy? How comes the medical report of Betty Bayo ina circulate? Who gave out the medical report and why? Which hospital ilipeana the medical report to TikTokers and why? Sai like hakuna privacy, like mtu ako sure nikienda hosi fulani my privacy is very safe, because hii inafaa kuchukuliwa very serious. Hatufai kuwa sahi tuna analyze medical report ya Betty Bayo pale kwa TikTok ati hiyo alikuwa sijui na this alikuwa, haifai kukua hivyo. It should never come to that point ambapo someone's medical report inaanaliziwa kwa TikTok lives by TikTokers just to prove a point, sijui hakuwa mgonjwa. Nani alitoa hiyo medical report ya Betty Bayo? Tuliona hii kitu tena during time ya Chira, wakati TikTok anaitwa Chira alipopata ajali na akaweza kufariki. Time alikuwa anaoshwa pale mochari, privacy yake iliweza kukua kudharauliwa sana. Chira's privacy iliweza kudharauliwa sana to an extent of video zake people leaked them akioshwa, like akifanyiwa mambo yenye someone hafai kuona, like vitu zingine hazifai kutoka kwa mochari, tuliona Chira akifanyiwa. So how comes saa hii we are seeing the medical report of Betty Bayo ikicirculate kwa TikTok, and why? I guess the family should be more concerned about the hospital that leaked the medical report of Betty Bayo more than hizi vitu wanaendeleza, sijui kupigania mali and all that, sijui kutaka kuexhume mwili and whatever. The family of Betty Bayo should be more concerned about venye information ya Betty Bayo inakuwa leaked from those hospitals, hata kama ni gani. Again, why are people now blaming Betty Bayo ati alikuwa anatoa mimba sijui nini? Does kutoa mimba Make someone apate leukemia, blood cancer? And why are we talking about Betty Bayo kutoa mimba time yenye Betty Bayo already asha arrest? Why are we talking about that? You know, hizi life za TikTok zinanishangaza, like wakiongea hizi vitu, are you thinking about the kids ama you are just thinking about the views you are getting? Because this is not the time to say Betty Bayo alikuwa anafanya sijui Betty Bayo this Betty. No. And you know the funny thing in Kenya, watu hawajui kama kuna medical abortion. Watu hawajui kama kuna hiyo. We are talking about Betty Bayo alitoa mimba. What if it was a medical abortion? What if alienda hosi akaambiwa these are the risk and this, like kuna mtu anaweza kuwa mimba na aambiwe chances of survival ni chache sana. So we have to get rid of hii mimba. And another thing, when it comes to medical mimba, whether umetolewa na daktari for your own good, for your own health, whether mimba umetolewa ndio ilikuwa ikuue, whether yote huwa inakauntiwa kama abortion. So when you talk about how Betty alitoa, you have to sit down ufikirie sana. Is it that alitoa mimba or is it that daktari alimtoa mimba due to some risk issues? Is it that mimba ilitoka yenyewe? Ama is it that munasambaza tu rumors kuharibu jina ya Betty Bayo time yenye hayuko? Na kitu na ambacho Betty Bayo mwenyewe Betty Bayo alichukia sana aibu dogo dogo, guys. I don't know why people are doing that, because kitu inafanyika sahii kwa media pale TikTok ni kitu yenye Betty Bayo mwenyewe hakuwa anapenda, alikuwa anachukia. And hii kitu kama Kanyari aliweza kujitoa bwana, hii kitu ni Kanyari aingilie kati. Sasa nimeona Kanyari apost anything up to do with screenshot za Betty Bayo na watoto wake. Hata hajapost venye walifika UK, hajapost anything. Kanyari sasa ameamua kuweka life ya watoto privacy, iwe privacy, which is good, the best decision amemake. But I wish Kanyari again address the issue of watoto mama yao haheshimiwe, privacy ya mamake, na hizi stories za kusema tu alitoa mimba alifanya, we should not be talking about such things time yenye mtu hayuko. We should not. Time ya mtu ikifika imefika, hata umetoa mimba umefanya nini, ikifika imefika. Kifo siku hizi napata mtu hata unakula na unalala na uamuki tena, wewe unaenda kazi na urudi kwa nyumba tena, you are gone like that. So it's so sad. Hizi stories ziishe bwana. Kina Shiro wa Oakland, kina Mbanya, hizi stories za kuharibu jina ya Betty Bayo zitoshe. It's enough. It's enough for now. For now it's enough because tumeona Kanyari ashakubali. Si Kanyari alikuwa amekataa kusign document watoto waende vacation? Si at last tumeona amesha sign. Si watoto wako UK wakisherekea na marafiki zao huko because kina Sky wako very close na wale watoto wa Shiro. Si tumeona? And that doesn't mean watoto wametoka kwa mikono ya Tash. When they come back to Kenya, they will still go to stay with Tash. Meaning Kanyari ako very okay. Kanyari mwenyewe ashasema kwamba watoto wako safe na wameishi kukua safe wakiwa na Tasha. So why are we still talking about this kina Mbanya? Why? Tutafute kazi.